Waqad sahha annahu sallallahu alaihi wasallam tawaddaa marratan marratan, na pia imesihi na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu tawaddaa marratan marratan, kwamba ametawadha mara moja moja, wa marrataini marrataini, na imethibiti kwa Mtume kwamba ametawadha, na imethibiti kwa Mtume kwamba ametawadha mara mbili mbili.
Moja moja, wa marrataini marrataini, mara mbili mbili.
Sasa hiyo ndo tasema ametawadha mara moja moja, mara mbili mbili na mara tatu tatu, lakini mara nyingi ametawadha mara ngapi? Mara tatu tatu. Sasa hili maulama wakaeleza kwamba linategemea na yale maji ambayo mtu anakuwa nayo. Tofauti ya adhana yake na adhana ya Bilal ni kwamba yeye alikuwa akianza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ashhadu an la ilaha Muhammad rasul.
Akimaliza hapa, kwa hiyo ni haram kufanya vitendo ambavyo vinakutoa katika mazingira sala, lakini kama kuwa mnyama au kutembea katika kufuata sutura haiingii katika hukumu ya nini? Hukumu ya kuharibu sala. Na yale masala ya kwamba thalatha harakati,
Karibu sala.
Na yale masala ya kwamba thalatha harakati, Thalatha harakati, usivuke haraka tatu, swala imeharibika, hayana dalili.
Harakat. Alaihim wala
Dallin. Qal, anasema yule ambaye anaisoma amin, anasema amin imaman au maamuman au munfarida, anasema hivyo imama, anasema hivyo imam au
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، tunafungua darasa letu la leo na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu duratun hatta yasma'a at-ta'dhina fa idha qudiya an-nida'u aqbala hatta idha thuwiba lis-salati adbara hatta idha qudiya at-tathwibu aqbala hatta yakhtura bayna al-mar'i wa nafsihi yaqul udhkur kadha udhkur kadha lima lam yakun yadhkur hatta yadhalla ar-rajulu la yadri kam salla. Muttafaqun alayhi. Kulingana na ufunguzi wa darasa letu la leo, hadithi hii moja kwa moja inatupeleka katika anwani ambayo tutaizungumzia leo, ambayo inaitwa Ahkamul Adhan wal Iqam. Tutajifunza hukumu ambazo zinahusu adhana na iqama. Leo inshallah tutajifunza kuadhini, watu wanaadhini vipi, pia kukimu, watu wanakimu vipi, pia fadhila ya kuadhini ni ipi, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wameghafilika nayo ni kwa sababu ya kuipima dini na akili zao. Yaani kila mtu akawa anaona haina neno, sinaweza kuadhini. Kama vile ambavyo mnaona watoto wanagombaniaga kuadhini, kila mtoto anataka kuadhini, kila mtoto anataka kuadhini. Sana sana sehemu ambazo kuna kuwa na madarasa au kuna chuo watoto wanafundishwa masomo ya dini pale, kila mtoto huwa anapenda kuadhini. Lakini jambo lolote ambalo linaitwa ni ibada lina ahkamu zake, lina nidhamu zake, lina utaratibu wake. Hiyo adhana yenyewe watu wengi hatuijui, hatuijui kabisa. Bali kuna mambo mengine leo nikiyataja hujawahi yasikia katika adhana, na yamethibiti zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hujawahi sikia adhana kama hiyo. Na kwa sababu adhana hiyo ambayo imethibiti zama za Mtume tumeiacha, ndio maana tukawa tunatekeleza ahkam na aina fulani ambazo ni mubtadaa fi al-adhan wal iqama, mambo ambayo ni ya uzushi katika adhan na iqama. Kwa sababu gani? Fa idha taraka an-nasu as-sunnata ahdatha ash-shaytanu lahum bid'a, watu wakiacha sunna yoyote huwa shetani anawaletea bid'a sehemu ile ile ambayo ni ya sunna, kwa sababu shetani hataki sehemu ikae farigha. Shetani hampi nafasi mtu bila kumshughulisha, na hawezi akakushughulisha na mambo ambayo ni ya kheri. Wewe akikuona tataghafal anil khair, unaghafilika na mambo ambayo ni ya khair, yeye anakuletea kitu cha kushughulisha nacho ambacho kinakuwa ni cha nini? Ambacho kinakuwa ni cha shar. Kwa hiyo tunaanza na al-adhan. Adhan maana yake nini? Al-adhan ni mwito. Adhan ni tangazo. Adhan ni ulinganizi. Adhan huwa at-ta'abbudu lillahi bil-i'lam bidukhuli waqti as-salah bidhikrin makhsusin. Al-adhan huwa at-ta'abbudu lillahi bil-i'lami bidukhuli waqti as-salati bidhikrin makhsusin. Maana ya adhana ni kutekeleza ibada kupitia tangazo maalum la kuingia kwa wakati wa sala kwa kutumia utajo makhsus, kwa kutumia utajo maalum. Kwanza unakuwa unatangaza kuingia wakati wa sala. Pili, unakuwa unatumia matamshi maalum. Tatu, maneno hayo ambayo unatumia sisi tunayaita ni dhikri, tunayaita ni utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na adhana yenyewe ni sawa na iqama, kwa sababu yote ni matangazo. Al-adhan kal iqama bimaqasidihi, adhana ni sawa na iqama katika malengo yake, pamoja na kwamba kunakuwa na tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu iqam huwa al-i'lam bidukhuli waqti iqamati salah bidhikrin makhsus, ni kutangaza jambo ambalo la ibada kwamba wakati wa kusimamisha swala umefika. Sasa hii ni wakati wa swala umeingia, si kwamba pale ndo kuna kimiwa, bali taimu hii ambayo tumeingia ni taimu ya swala. Taib, maana ya maneno hayo ni kwamba baada ya wewe kusikia adhana hiyo, yawezekana ukaweza kuswali swala ile ambayo imeadhiniwa. Kama mfano adhana ambayo umeisikia ni adhana ya alfajir, na ikawa ni adhana ambayo ni alfajir ambayo ni as-sadiq, adhana ambayo ni ya pili, tayari unaweza ukaswali. Ikawa ni adhana ya salati dhuhur, hata kama umeisikia saa 6:30, ina maana ni wakati tayari wa swala ya dhuhuri unakuwa umeshaingia. Au umesikia adhana saa 9:30, tayari inakuwa ni wakati wa salati al-asr, inakuwa umeshaingia. Kwa hiyo wakati kama huo wewe unakuwa una ruhusa ya kutekeleza ibada ya salati al-asr. Jambo ambalo linakuwa linabaki ni wewe kufanya maandalizi ya kuja kutekeleza ibada hiyo katika wakati ambao ni wa jamaa. Lakini suala la kwamba tayari wakati wa sala umeingia, naam, wakati unakuwa umeshaingia. Hii adhan imekuwa ni sheria wakati gani? Kwa sababu ahkamu za Uislamu zimekuwa zikiwa ni sheria katika miaka tofauti. Kuna baadhi ya ahkamu za Uislamu ambazo zimekuja kuwekwa katika sheria hata katika mwaka wa 9. Takriban Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamaliza miaka 20 akifanya da'wa, mambo ndipo yanakuja kuwa ni sheria. Nitawapatia mfano masala ya washirikina kuruhusiwa kufanya ibada katika msikiti wa Makka. Hiyo ni sheria ambayo imekuja katika mwaka wa 9. Ukihesabu kuanzia miaka 40 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwaka wa 9, hiyo ni miaka 20 na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akateremsha aya kwake inayosema, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas, enyi ambao mmeamini tambueni kwamba washirikina ni najis. Kwa sababu sasa, kwa hiyo Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Tena hii aya inaonyesha wazi kwamba jambo la kuwazuia washirikina na makafiri kufanya ibada ndani ya msikiti wa Maka ilianzia ndani ya mwaka huo. Ndio maana Allah akasema fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, kuanzia mwaka huu, baada ya mwaka huu wasikaribie katika msikiti mtukufu wa Makka. Na Allah kawaeleza waumini, fa in khiftum ailatan, kama mkiwa mnaogopea masala ya umaskini, kwa sababu washirikina walikuwa wakiingia katika mji wa Makka katika zile mawasim za hija, walikuwa wanakuja kufanya biashara. Naona watu wanatoka Sham, watu wanatoka Yemen, watu wanatoka Palestine, watu wanatoka Iraq, watu wanatoka Habasha, unaona Sudan, wanaingia katika mji wa Makka kwa ajili ya kufanya biashara na kutekeleza ibada. Sasa kama mkiogopea umaskini, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwapatieni utajiri. Taib, lengo la kutaja aya kama hii ni tufahamu kwamba ahkamu za Kiislamu nyingine zimekuwa ni mashurua hata fi awakhir hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika uhai wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado sheria zinazidi kuletwa katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sheria ya adhan imepatikana katika mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza min alhijra ndipo sheria ya adhana ikapatikana. Hikmatu mashru'iyyati aladhan, hii adhana lengo lake huwa nini? Kwa nini huwa tunaadhini na huwa kuna siri gani katika adhan? Nasema al-adhanu i'lamun bidukhuli waqti salah. Kwanza adhan inatutangazia wakati wa sala kwamba umeingia. Jambo la pili, wa makaniha, na kubainisha ni sehemu gani ambako utakuja kuswali, kwa sababu adhana ikiadhiniwa bila shaka unaisikia sauti, unajua hii ni adhana ya msikiti gani. Taib, mimi nikiwa niko maeneo ya namba 7 huko mimi nakokaa, adhana ikiadhiniwa hata ya Masjidi Sunna naisikia, najua kwamba hii adhana ni ya Masjidi Sunna. Taib, wa ghairihi min almasajid, na pia adhana za misikiti mingine, kwa sababu ya ule uzoefu unajua hii ni sauti ya muadhini, mpaka inawezekana ukamtaja huyu ni muadhini fulani. Sasa ina maana adhana inakubainishia kwamba wakati wa swala umeingia. Pili, wa makanuha, na ile sehemu ambayo utakuja kuswalia pia inakubainishia adhana, utaswali sehemu fulani. Alafu wa dua ila as-salat, na pia adhana inakuwa inawaita watu waje katika ibada ile ambayo ni ya swala, hayya ala sala, kama utakavyokuja kuzitaja. Wal jamaa, na pia adhana hiyo inakuja kuwatajia watu umoja. Na umoja katika adhana tunapata sehemu gani? Hayya ala alfalahi, hayya ala alfalah, kwa sababu aljamaa ni alfalah, mafanikio ambayo umma islamia unahitaji uwe nayo hayawezi yakatimia mpaka kupatikana kitu kinaitwa jamaa, umoja. Na umoja ambao tunaozungumzia si umoja wa githeri. Tuelewane vizuri. Nikisema hiyo nafikiri mnanielewa. Kama hamjaelewa githeri basi niseme mataha. Ile kuna matoke, kuna viazi vitamu, kuna viazi karai, si kuna maharagwe. Si huu umoja ambao unazungumziwa katika sheria. Umoja unaozungumzia katika sheria ni umoja katika haki. Kwa hiyo ndio maana nikasema si umoja wa githeri, mahindi na maharagwe ndani kwamba ndio umoja huo. Sio umoja unaozungumziwa. Umoja unaozungumziwa ni umoja ambao katika haki, na Allah ndiye ambaye ameeleza hivyo, si umoja tu katika aya ambayo inazungumzia umoja, ambayo yoyote ambaye anazungumzia umoja lazima aya hiyo atahitaji. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hiyo Allah ndiye ambaye ametuambia wa'tasimu, hakuishia hapo hapo kwamba wa'tasimu wala tafarraqu. Jamani, shikamaneni na wala msifarikiane. La, wa'tasimu kwa jambo gani? Bihablillahi. Taib, bihablillahi, kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, na wala msitengane. Kwa hiyo ni Allah ametufanyia tahdidi katika umoja ambao tunahitaji kuwa nao, umoja ambao allati fiha khairun kathir, umoja ambao una khairi nyingi. Pia hikma, miongoni mwa hikma za adhana, anna al-adhana tanbihun lilghafilin, adhana Inakuja kuwazindua watu ambao wameghafilika. Wa tadhkirun linnasin, na pia adhana inakuja kuwakumbusha watu ambao wamesahau. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye ni alghafil na mtu ambaye ni nasi. Yani annasi ni mtu ambaye amesahau na alghafil ni mtu ambaye ameghafilika. Na yawezekana tukapiga mfano ambao unaweza ukaweza kuelewa alfarqu baina alghafil wannasi. Alghafil wannasi, mtu ambaye ameghafilika ni yule ambaye anatambua kwamba wakati wa swala huko, hata adhana yawezekana anatambua kwamba wakati wa adhana umekaribia, lakini ikawa labda anaongea, labda kuna mtu ambaye anamuongelesha, akija kushtuka lakini nilikuwa nimesikia adhana. Sasa huyu sisi huwa hatumuiti kwamba amesahau. Huyu anaitwa ni ghafil. Taib, anaitwa ni ghafil. Lakini mtu ambaye amesahau ni mtu ambaye la adhana samia wala iqama, hakusikia adhana wala hakusikia iqama, bali jambo hilo liko mbali kabisa na mawazo yake na haliko, hata kama mwanzo alikuwa na hamu ya kulitekeleza. Huyu ni mtu ambaye ni nasi, mtu ambaye amefanya nini? Amesahau. Na hii almughafala yawezekana ikakupata wakati wowote. Kughafilika yawezekana ukakupata wakati wowote. Wakati mwingine katika kughafilika yawezekana ukakupata wakati mtu unatafuta simu. Hivi vishetani ambavyo tusikizi tuko navyo hivi visimu hivi, unaitafuta, kumbe simu iko mkononi. Au hilo jambo hamjalishuhudia? Simu uko nayo mkononi na unaitafuta, tafuta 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 mpaka hivi, inawezekana ukatoka mpaka sitting ukaenda chumbani huko kwenda kuitafuta, mara ukija kushtuka simu hii mkononi. Sasa wewe uweze kusema nimesahau. Wewe hujasahau, wewe umefanya nini? Wewe umeghafilika. Lakini kusahau ni kitu ambacho unatambua kwamba labda simu kuna sehemu ambayo ulikuwa umehifadhi ndani ya nyumba, alafu ukaanza kuitafuta ndio ikakosa, lakini kitu kikiwa mkononi, hii hatusemi kwamba wewe umesahau simu yako umeweka wapi, wewe unakuwa umeghafilika. Taib. Kwa hiyo adhana inawazindua watu ambao wameghafilika na pia inawakumbusha watu ambao wamesahau, liadai sala allati hiya min ajalli ni'am, kwamba njooni mkatekeleze swala ambayo hiya swala yenyewe min ajalli ni'am, ni katika neema ambazo ni kubwa, wallati tuqarribu al-abda ila rabbih, na swala ambayo inamkaribisha na inamsogeza kabisa mja ila rabbihi, awe karibu na Mola wake. Wa hadha huwa al-falah, na huku ndiko kufaulu. Wal adhan da'watun lilmuslim hatta la tafutahu hadhihi an-ni'ma, na adhana ndio mwito kumuita Muislam mpaka asije kupitwa hadhihi ni'matu, na neema hii. Kwa hiyo kama tulivyosema, adhan na iqam ni maneno ambayo yanakuwa yana maana ambayo ni moja, lakini yana utofauti, kwa sababu yote ni i'lam, yote ni matangazo. Kuna tangazo la qurbi au dukhul, kuna tangazo la dukhul wakati sala, na kuna tangazo la iqamati sala. Kwa hiyo iqamati sala ndio inakuwa ni iqama, lakini zote ni i'lam, yote ni matangazo. Taib. Na hii ndiyo ambayo hata maulama katika kueleza na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuja. Mfano hadithi ambayo tutakuja kuisoma, idha uqimati sala fala ta'tuha wa antum tas'aun, wakati ikikimiwa sala fala ta'tuha wa antum tas'auna, msiende katika ibada ya sala wa antum tas'auna, na huku mnakimbia. Wa atuha wa antum tamshun, na mje katika ibada ya sala wa antum tamshuna, na huku nyinyi mnatembea kwa mwendo ambao ni wa kawaida. Wa alaikumus sakinatu wal waqar, na hali ya kuwa mkiwa na utulivu na unyenyekevu. Taib. Sasa hadithi hii ukiangalia katika kutubul fiqhi imekuja kutajwa ni wakati gani inakuwa ni wajib mtu aitikie swala na asifanye kitu ambacho kiko nje na swala, kwamba hiyo inakuwa baada al-iqama, idha samia al-iqama. Lakini kama ni adhana, yani ma baina al-adhana wal-iqama, yawezekana ukauza. Taib, yawezekana ukafanya biashara kati ya adhana na nini na iqama, lakini baada ya iqama ni haram kufanya biashara. Taib. Na unakuta hadithi hii imeunganishwa pamoja na kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salat min yawmil jum'a. Taib, idha nudiya lis-salat, an-nidaa pia ambayo inazungumziwa katika aya hii ni an-nidau ba'da ma sa'ida al-khatibu ala al-minbar, ni ile adhana baada ya khatibu kupanda juu ya nani? Juu ya mimbar.
Ina maana mfano ile misikiti ambao wanaadhini adhana mbili. Taib. Ile adhana ya kwanza ambao unasikia inaitwa ni adhana ya takrib, lakini sio kwamba ni adhana ambayo ni ya ijab, si adhana ambayo inakuwa ni ya wajib, bali inakuwa ni adhana ya takrib ya kwamba sasa muda wa sala ya Ijumaa uko karibu. Taib. Na hapa sijazungumzia masala je, hiyo adhana iko au haiko. Kwa hiyo nimetaja ile katika kuelewa tofauti ya adhana ya wajib na adhana ambayo inakuwa ni i'lam ya kujulisha. Kwa hiyo khatibu akishapanda juu ya mimbar na kukaadhiniwa ile adhana, inakuwa ni haramu mtu kufanya biashara. Sasa lakini maulama katika jambo hilo wakakhtilafiana. Je, biashara ambayo mtu atafanya itakuwa inafaa au itakuwa ni batil? Waliosema itakuwa ni batil wakasema biashara kama hiyo lazima ivunjwe. Kwa hiyo kama umemuuzia mtu kitu baada ya ile adhana, ina maana hiyo biashara imeharibika na lazima muanze mkataba wa biashara upya. Kama mlikuwa mmebageni, unamrudishia vitu vyake, alafu na yeye anakurudishia kama ni pesa zako, mnaanza kuongea biashara upya. Hiyo ni moja katika kauli za maulama. Maulama wengine wakasema ni haram, lakini biashara haifanyi nini? Lakini biashara haiharibiki, lakini ni haram, ina maana fa'iluhu athim, mtu ambaye anafanya biashara hiyo anapata madhambi. Walakin albay'a salih, lakini biashara ni salih wa nafidh, na pia inakuwa imetimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sharti yake ni ijabu wal qabul, ni watu kuitikia na kukubaliana, ndiyo sharti ya biashara hiyo, waridha, na watu wote wakiwa wameridhiana katika biashara hiyo. Kuna baadhi ya watu ambao waliadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanaitwa ni muadhinu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, watu walioadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla mimi sijawataja, ni vizuri na nyinyi muweze kushiriki katika darasa hili. Yeyote ambaye anajua watu ambao walikuwa wakiadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akaweza kututajia. Naam. Bilal, jazakallahu khair. Abdullah ibn Ummi Maktum. Naam. Nani mwingine ambaye anajua waadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tayeb, bila shaka hao ndio mashuhuri yani, lakini kuna wengine tutakuja kuwataja hapa. Na huyu Abdullah ibn Umm Maktum, maulama walivyoeleza kwamba jina Abdullah ni kweli limekuja katika baadhi ya vitabu vya tarikh, lakini jina lake ni Amru. Amru ibn Ummi Maktum. Na kama ameitwa Abdullah si tatizo, kwa sababu wako abadila wengi na walikuwa bado wana majina mengine. Taib, mtu anaitwa Abdullah lakini pia ana jina jingine na inakuwa bado si tatizo. Lakini jambo ambalo limetajwa na likawa ni thabit ni kwamba anaitwa Amru ibn Ummi Maktum, na maneno hayo ameyaeleza Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya. Kwa hiyo muadhinu nabii sallallahu alaihi wasallam arbaa, watu ambao wameadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wanne ambao ni maarufu. Bilal ibn Rabah kama alivyomtaja ndugu yetu, Allah amlipe kila la khair, na Amru ibn Ummi Maktum, Amr ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu, lakini pamoja na hivyo alikuwa anaadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa walikuwa kiadhini katika msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina, hawa wanaitwa ni waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadhina an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi masjidihi bil Madina, waadhini wa Mtume katika msikiti wake wa Madina. Alafu kuna Saad al-Qardi, kuna Saad al-Qardi ambaye alikuwa anaadhini katika msikiti wa Quba. Msikiti wa Quba unapatikana katika mji wa Madina, lakini mbali kharij nitaq ya pale Masjid Nabawi, lakini ni ndani ya mji wa Madina. Alafu kuna Abu Mahdhura. Abu Mahdhura kana muadhina an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-Masjid al-Haram, ambaye alikuwa anaadhini katika msikiti wa Makka, anaitwa Abu Mahdhura. Taib. Fadla ya adhan, ubora wa adhan ni upi? Al-adhan yusannu lilmuadhin an yarfa'a sautahu bil adhan, ni sunna kwa mtu ambaye anaadhini an yarfa'a sautahu, ainyanyue sauti yake. Wakati unaadhini sauti yako uitoe na ipande. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua katika wadhini man lahu jawhar saut, mtu ambaye ana sauti ambayo ni
Ya kwenda juu. Na tukisema sauti ambayo ni ya kwenda juu, sio sauti ambayo ni rakiki. Maana sauti yako inawezekana ikawa inaenda juu lakini ikawa ni sauti rakiki. Sauti rakiki kwa Kiarabu ni sauti yenye viraka yani. Sauti yako unayo lakini inakoroma. Taib, ukawa unaadhini lakini unasumbua watu walikolala huko majumbani. Kwa hiyo si hivyo, sauti yako iwe ni sauti ambayo ni jauhari, lakini sauti ambayo ni talqi, sauti ambayo inatoka ni sauti talqi, ni sauti ambayo inaingia mitaani. Yani hata uadhini sawa sawa kuwe na spika hakuna, lakini sauti yako inaenda. Kuna watu wengine sauti zao wako nazo lakini haziendi mbali. Taib, haziendi mbali, sauti yao hazina sada, hazina sada. Kwa hiyo hata akiwa anazungumza sauti yake inabaki pale pale. Lakini kuna watu wengine sauti zao ni nyembamba, lakini akizungumza, idha takallama asma. Taib, akizungumza kweli anasikika. Unaona? Mtu anazungumza huko mbali lakini nashangaa watu wanaanza amekuja fulani. Na sauti yake unakuta si sauti yenye nguvu, lakini sauti inakuwa inaenda mbali sana. Fadla zake, fa innahu la yasma'u mada sauti almuadhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukinyanyua sauti yako ikafika mbali, hakuna ambaye anasikia sauti yako. Sawa sawa ni jini anasikia sauti yako, mwanadamu anasikia sauti yako, au kiumbe chochote isipokuwa viumbe hivyo vitakushuhudia siku ya Kiyama. Sasa ubora kama huo, wewe ukiwa umepata cheo cha kuadhini na wewe sauti yako ikawa inaenda mbali, tambua kwamba viumbe wanashuhudia kwa adhana ambayo unaadhini. Pia walmuadhin yughfaru lahu mada sautihi, na mtu ambaye anaadhini huwa anasamehewa kulingana na umbali wa sauti yake. Sasa ukisikia unasamehewa jambo kama hilo, we usianze kuuliza, je, nasamehewa madhambi gani? Maana hapo huwa kuna watu wengine pia wana maswali kama haya. Mimi nasamehewa madhambi gani? Wewe si umeshaambiwa unasamehewa. Jambo la muhimu ni kusamehewa. Haya, ukiambiwa unasamehewa madhambi madogo, basi haina haja ya kuadhini. Hicho chenyewe kipimo cha madhambi madogo unajua kikoje? Kipimo cha madhambi madogo unajua kikoje? Madhambi madogo na makubwa ni sawasawa na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Ni sawa na kipimo cha madhambi. Pombe Mtume akasema ma askara kathiruhu, chochote ambacho kimeelewesha kikiwa ni kingi, basi faqaliluhu haram, hata kile kichache chake nini ni haram. Usiseme mimi bana pombe kwangu si haram bana, mpaka ninywe lita 4, chupa 4 5, hapo ndo nalewa. Si kipimo hicho. Mtume ashakwambia ma akthara kathiruhu, kila ambacho kimeelewesha kwa sababu ni kingi, basi faqalilu haram, hata kama ni kijiko ni haram. Anashtua tu. Unashtua kwani nini? Unashtua nini? Uko kushtua kwenyewe ndio kulewa huko. Kwa hiyo hakuna masala ya kushtua katika kulewa. Pombe ni haram sawaan kathura au qalla, sawa sawa wewe ni nyingi au imekuwa nini chache. Kwa hiyo na madhambi ukiyajua ni madhambi, na wewe unatambua unaweza kujiepusha na madhambi hayo, usiulize hivi ni dhambi dogo au ni kubwa, ukaambia hili ni dogo hili, kama ni dogo halina neno. Si hivi. Ushaambiwa ni dhambi, wewe jiepushe nalo. Wayusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yabis, na vitamsadikisha kwamba naam, maneno ambayo unasema ni kweli, kwa sababu wewe ukiwa unaadhini si kwamba wanarudia adhana yako na kuitikia adhana yako ni wanadamu peke yake na majini, hata viumbe wengine wanaitikia Allahu akbar Allahu akbar, na viumbe wengine pia wanaitikia. Ndio maana yusaddiquhu kwamba naam, maneno ambayo umesema ni ya kweli. Ratbin sawa sawa ni viumbe ambavyo ratbin ni vibichi, majani, miti ambao ni ratbin, au yabis, au majani au miti ambayo imefanya nini, imekauka. Hiyo ndio maana ratbin au yabis. Walahu mithlu ajri man salla ma'ahu, na pia unapata malipo ya mtu ambaye atafanya ibada pamoja na wewe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Tayib, Man daa ila huda, mwenye kulingania katika uongofu. Na wewe unalingania watu waje kuswali, kwa sababu huu ni mwito kwamba njooni mswali. Sasa ina maana tad'u ila huda. Kwa hiyo kwa sababu tad'u ila huda, kana laka min al-ajr, utakuja kupata katika malipo mithla ujuri man tabi'aka, mfano wa malipo ya yule ambaye amekuitikia. Wala yanqus min ujurihim shay'an, na wale ambao wanapewa malipo ya ule mwito wako hawapunguziwi ili upewe wewe. Maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa sala mfano daraja yake ni 27, mfano sala ambayo ni ya jamaa, salatul jamaa afdalu min salati alfadhi bi 7 au bi 25 daraja. Haupunguziwi kwamba maadamu mimi ndo nimekuita, mimi nitapata 27 au 25, wewe itabidi upate 8, upate labda kama ni 13 ili tugawane mafungu. Hakuna mafungu. Ni kwamba wewe una malipo yako na mimi na malipo yangu, alafu mimi napata malipo mengine kama yako. Kwa hiyo mimi napata mara mbili yako, kwa sababu mimi ndiye ambaye nimekulingania katika huda. Pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kutoka kwa Abi Huraira, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Hadith muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari ni hadithi rakmu 615 na Sahih Muslim ni hadithi rakmu 437. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haina wasiwasi katika usahihi wake. Lau ya'lamu nnasu, lau kama watu wangejua, ma fi nida, malipo na thawabu ambazo zinapatikana fi nida, katika adhana. Malipo na thawabu ambazo zinapatikana katika adhana ndio nida. Wasafi alawwal, na malipo na thawabu ambazo zinapatikana katika safu ya kwanza. Thumma lam yajidu, kisha ikawa hawawezi kupatikana katika safu ya kwanza na hawawezi kupata nafasi ya kuadhini, illa an yastahimu, isipokuwa kupiga kura na kuchaguana, alaihi, kwa jambo hilo, lastahamu, wangepiga kura. Taib, yani ingekuwa Masjidi Sunna safu yake inahitaji watu mfano 15 safu ya kwanza, na ikawa watu hawawezi, kila mmoja anataka swali katika safu ya kwanza, kila mmoja anataka ingie katika safu ya kwanza, ikawa sasa vita inafikia ni vita. Sasa tufanyeje? Tupige kura. Yule mtu wa kwanza, wa pili na tatu mpaka 15 ndiye ambao wataswali katika safu ya kwanza. Ikawa hawana budi isipokuwa kupiga kura, lastahamu, wangepiga kura ili waweze kushinda, kila mmoja aweze kupata safu ya kwanza, au wapige kura na uchaguzi ili waweze kupata mtu mmoja ambaye atafanya nini, ambaye ataadhini. Kwa sababu katika kuadhini hakuna kura za kutoa watu wanne, kwamba wewe sasa utaadhini mpaka ufike ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alafu yeye atakuja afike mpaka hayya ala alfala, alafu huyu ndaje aingie as-salatu khairu minan naum, na huyu amalizie. Haiwezekani. Bila shaka atapatikana mtu mmoja. Na hadithi nyingine kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuadhdhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, watu ambao wanaadhini ni watu ambao wana shingo ndefu siku ya Kiyama. Atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, ni watu ambao watakuwa na shingo ndefu yawm alqiyama. Na hadithi kama hii ni hadithi ambayo tunaiacha katika maana yake hiyo hiyo kwamba siku ya Kiyama watu ambao wanaadhini watakuwa na shingo ndefu. Sasa la yahmiluka alaqlu, akili yako isije ikakubeba ukaanza kupiga mtu mwenye shingo ndefu. Sasa ukatafuta ukaona sasa ikiwa watu wanaoadhini siku ya Kiyama watakuwa na shingo ndefu, ni mnyama gani mwenye shingo ndefu? Ukampata twiga. Sema kwa hiyo siku ya Kiyama itakuwa baina ya vichwa vyao na mabega ni sawa sawa na twiga. Umeenda kombo hapo. Ngamia. Bado hilo si jambo la wewe kuingiza akili yako, kwa sababu hata kabla hata ya kupatikana hiyo siku ya Kiyama yenyewe watu wenyewe wanatofautiana shingo zao. Taib, watu wenyewe wanatofautiana shingo zao. Kwa hiyo Allah ndiye ambaye namna ambavyo amejalia watu wanatofautiana shingo zao, pia siku ya Kiyama kutapatikana daraja ya tofauti ya shingo zao.
Si lazima iwe ni shingo. Sasa mtu hata akiingia peponi, manake hawashakuwa na shingo ndefu, ima itakuwa ni sababu yao ya kheri ya kuingia peponi, inawezekana pia ikawa ni kibarua pia kwao, kwa sababu si kwa sababu mtu umepewa shingo ndefu kwa sababu ulikuwa na dhini ndio umekuwa mtu wa peponi. Bado hakuna hadithi inayosema hivyo. Taib, kama ambavyo siku ya kiyama kuna watu ambao watakuja na matendo mengi, watakuja wakiwa tena wengine wanaonekana ni watu wema kabisa, ni wa kuingia peponi, lakini sasa wanakuja tena wengine waambia, nyie si wa huko. Kuna wengine mpaka watapelekwa mpaka wataonyeshwa pepo siku ya kiyama, na wakiwa na matendo yao, si kwamba ni makafiri wanapelekwa peponi, na matendo yao wanaletwa mpaka katika milango ya pepo. Wanaona hiyo pepo, naam, tumeiona. Sasa wanasemaje, mwaingia au hamuingii? Sasa kwa nini tusiingie ya Rabbi? Ambia nyinyi si wa huko. Watalia. Mwenyezi Mungu atulinde na jambo kama hilo. Watu watalia siku ya kiyama. Mtu analia akasema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, lau kama ungekuwa unatutakia mambo ambayo ni ahwan alaina, ni mepesi kwetu sisi, usingetuonyesha ile mambo ya pepo, ungetuingiza motoni moja kwa moja. Taib, ungetuingiza ndani ya moto moja kwa moja kuliko kutupeleka ukatuonyesha pepo alafu tena ukatutoa. Lakini aljazau min jins al-amal, aljazau min jinsi al-amal, wa kulluna yujza bima sanaa, kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho alikuwa anatenda. Sifatu al-adhan alwarida wa thabita fi sunna, sifa ya adhan ambayo imepokelewa na imethibiti katika sunna. Alfadh za adhan ambazo zimekuja kutoka kwa Bilal radhiallahu anhu, ambaye alikuwa akiadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiadhini kwa jumla 15, 15 jumla, alikuwa akiadhini jumla 15. Yani jumla maana ni sentensi 15. Ya kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Taib, hizo ndo 15. Nizirudie labda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nne hizo. Taib, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Taib, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah. Taib, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Ngapi hizo? 12, sivyo? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Tayib. Tayib, jamil, shukran. Hizo ndio 15. Lakini hii ni picha ile adhana ambayo tumezoea. Tayib, lakini ziko sura nyingine za adhana ambazo tutazitaja hapa. Hii ni adhana ya Bilal ambaye alikuwa akiadhini, na kuna sifa nyingine. Hii ni sifatul ula ya adhana ya Bilal. Kuna sifa nyingine ya adhana ambayo ni adhana ya Abi Mahdhura katika msikiti wa Makka, ambayo ina jumla 19, ina sentensi 19. Na yenyewe ikoje hiyo adhana? Tofauti ya adhana yake na adhana ya Bilal ni kwamba yeye alikuwa akianza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akimaliza hapa, kuanzia ashhadu an la ilaha illa Allah anarudia tena. Kwa hiyo anasema ashhadu an la ilaha illa Allah mara ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah mara ya nyingine, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah mara nyingine, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah mara nyingine. Alafu hii inakuwa iko sauti ya chini kidogo, inakuwa iko sauti ya chini kidogo. Alafu maneno hayo anayarudia tena kwa sauti ya juu zaidi.
Kuanzia ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo ni adhan ambayo imepokelewa na Imam Abi Daud na Imam At-Tirmidhi, na ni sahihi katika sahihi Sunani At-Tirmidhi na pia sahihi Sunani Abi Daud. Sasa tujaribu kuiadhini pia, labda tuangalie itakavyoadhini. Si watu watakuja msikitini hapo. Alafu inawezekana nikimaliza kuadhini, inawezekana mtu akauliza, sasa ustadhi unaadhini mwenyewe hujaelekea kibla. Nafikiri mmenielewa vizuri hapo. Regele tena. Kama vile adhana ya Bilal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maneno manne hayo. Taib. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ukimaliza tena sasa unaanza sauti nyingine mpya ya juu. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Taib. Alafu tena ashhadu an la ilaha illa Allah. Sisi zilikuwa ni 15 ya Bilal. Sasa ongeza 4. Taib. Zinakuwa ni 19 ambazo ni 19. Sasa mambo kama haya sisi mwenye kitabu yeye alikuwa akieleza mambo kama haya, akasema ma lam tukhsha fitna, ma lam tukhsha, yani inabidi adhana hiyo iadhiniwe, lakini kama watu wanaogopea fitna. Lakini mimi katika ihya sunna huwa sioni fitna yoyote mimi. Katika mambo ya kuisha sunna huwa sioni fitna. Mambo mangapi ya uzushi tunatenda, bali maasi mangapi ambayo tunatenda, wala nakhsha ala dhalika fitna. Naona hatuoni haya, hatuoni fitna yote kutenda maasi. Vipi tuone haya na fitna kutekeleza sunna? Kwa hiyo siku mimi nikija hapa nikaadhini adhana hiyo, sije tukaonana wabaya hapa. Au alikuwa amepaliwa na mate nini huyu? Ni adhana hiyo. Na kuna nyingine tataja hapa sifa ya tatu ya adhana na sifa ya nne tena ya adhana. Yaliyobaki ya wengine. Alafu kuna sifa thalitha, sifa ya tatu ya adhana, mithlu adhana Abi Mahdhura, ni sawa na adhana ya Abi Mahdhura radiyallahu anhu asabiq, illa anna takbira fi awwalihi marratan faqat, isipokuwa mwanzo wa adhana takbira unasema Allahu akbar, Allahu akbar, bas, hakuna tena Allahu akbar, Allahu akbar. Tumefahamiana? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tayib, ambazo zimetajwa hapa amesema ni 17, sawa, ambazo ni 17. Akasema fayakunu 17 jumla, na imepokelewa na Imam Muslim adhana kama hii. Kwa nikiingia katika kuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa hizo narudia kama kawaida mpaka namaliza adhana. Tayib, isipokuwa nikija sasa katika ashhadu an la ilaha illa Allah nairudia sasa kama vile Abi Mahdhura alivyokuwa akirudia. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa nyingine ya nne ya adhana, an yakuna al-adhanu kulluhu mathna mathna. Adhana yote inaadhiniwa mathna mathna. Sasa hiyo tunasema ni hiyo iqama yetu, si ndio hivyo? Ni ile iqama yetu ambayo watu tunakimu. Tofauti tu ni kusema qad qamati sala. Tayib, an yakuna al-adhanu kulluhu mathna mathna, adhana yote hiyo ambayo umeadhini iwe ni mathna mathna. Wa kalimatu tauhidi fi akhirih mufrada, na neno la tauhidi ambalo unataja mwisho linakuwa ni mufrada. Ina maana ukisema la ilaha illa Allah usiseme pia ni mathna mathna. Tayib, sio tumefahamiana? Sio kafika mwisho unamaliza adhana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hiyo inasema mara moja tu peke yake. Nasema wa kalimatu tauhidi fi akhirih mufrada fayakunu 13 jumla, zinakuwa ni jumla 13. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana al-adhanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mathna mathna wal iqamatu marratan marratan illa annaka taqulu qad qamati as-salatu qad qamati as-salatu. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Taib, hadithi imepokelewa na Abu Daud na Nasa'i. Sasa sahibu al-kitab al-Imam At-Tuwaijiri kaweka taaliki yake akasema as-sunnatu an yu'adhana
Bihadhihi sifat kulluha. Naona? Na katika sunna ni watu waadhini bihadhihi sifati kulliha, kwa hizi sifa zote. Bihadha marratan, mara nyingine tunadhini kwa adhana hii, wa bihadha marratan, na wakati mwingine tunadhini kwa hii, wa hadha fi makanin wa hadha fi makan. Na ukiwa mfano huko msikiti huu Masjid Sunna unaadhini adhana hii, ukienda msikiti mwingine unaadhini adhana nyingine. Hifdhan lisunna, angalia maneno mazuri anasema hifdhan lisunna, kwa ajili ya kuhifadhi sunna, wa ihya'an laha, na kwa ajili ya kuhisha sunna hiyo, biwujuhiha almashru'a almutanawwi'a, kwa njia zake na sampuli zake ambazo ni za kisheria ambazo zimethibiti. Alafu akaongeza neno ma lam tukhsha fitna. Sasa hilo mimi nikaona sawa, barakallahu fi, lakini mimi naona hilo neno la majala li fi tatbiqi sunna. Na maneno haya mkiangalia maulama wameyataja, si kwamba ni yeye peke yake, maulama wametaja maneno hayo katika mambo mengi ya sunna. Naam.
Mimi napendelea hapo ulipo kwa faida ya watazamaji uadhini adhana ya kwanza, uadhini hapo ulipo, hii ndio adhana ya kwanza, kisha utaadhini mwingine, huu ni mwadhini fulani, kama si uzito kwako, ili wale watakaokuangalia baadaye.
Tayib. Tayib, naam. Tayari si uzito. Lakini Allah nihifadhi nisije nikakosea. Alafu mtu ukikosea dhana si ni kibao.
Adhana ya Bilal
Ni adhini kwa sauti ya adhana au sauti ya darsa?
ya darsa
Oh. Sema
sasa hivi hapo,
adhana ya Bilal hiyo ya kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Adhana ya nani? Adhana ya Bilal. Adhana sasa ya Abu Mahdhura. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ya Abi Mahdhur. Nyingine ya Abi Mahdhura. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Adhana nyingine hii sasa ndo ngumu hii. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa mathna mathna hapo sitakuja kukosea. Ashhadu an la ilaha illallah moja kwa moja. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nimekosea tayari,
yaani unafanya vipi hiyo?
nimeshakosea hapo tayari. Ile katika Allahu akbar, Allahu akbar ingebidi niishie hapo hapo. Sasa nimerudia tena mara nyingine. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Tayib. Kwa hiyo sasa
Itokea utaweza kufuta hiyo nirudie au acha ibaki hivyo hivyo ijulikane kwamba pia na mimi ni mgeni katika adhana hiyo. Tayeb. Kwa hiyo kwa sababu pia sija lam ataahad, sijazoea kuadhini adhana kama hiyo. Hizo ni aina nne za adhana. Tumemaliza. Alafu tunakuja sasa katika shurut sihhati al-adhan, sharti za kusihi kwa adhan. Nasema an yakuna al-adhan murattaban mutawaliyan, adhana yenyewe iwe imepangiliwa murattaba. Taib, adhana yenyewe iwe imepangiliwa, yani usije ukaanzia hayya ala salah, hayya ala salah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Iwe ni murattaban alafu mutawalia, na maneno yale yawe yanafuatana. Taib, yanafuatiliza. Wa an yakuna ba'da dukhuli alwaqti, na pia adhana hiyo ambayo unaadhini iwe wakati wa kuadhini umeshafanya nini? Umeingia. Wa an yakuna almuadhdhinu muslima, na mtu ambaye anaadhini awe nani? Awe ni Muislamu, kwa sababu yawezekana kafiri amezoea adhana, shaizoea, anajua kuadhini. Kuna makafiri wangapi ambao tunajua wanajua mpaka kusoma suratul Fatiha, suratul Nas, yeye wanajua hata kusoma Qur'an, lakini wakiadhini haikubaliwi adhana kama hiyo. Dhakaran, pia ambaye anaadhini awe ni mwanamume. Amina, awe ni mwaminifu. Sasa utamjuaje? Aqilan, awe tena na akili timamu. Adlan, awe ni mwadilifu. Balighan, awe amebaligh. Mumayizan, awe anapambanua. Yani hii sifa ya balighan wanawekaga au mumayiza, au awe anapambanua, anajua ni kitu gani ambacho anatenda. Mfano kama wale vijana ambao tuko nao, kuna mtoto hapo, kuna wale hapo, kama hawajakuwa baligh, ina maana wanaweza wakaadhini, kwa sababu kama washakuwa na tamyiz. Tamyiz, maulama wameeleza tofauti ya tamyiz nini, wameeleza mambo mengi. Mwingine akasema tamyiz ni mtu awe anajua kutofautisha baina dhakar wal untha. Naona maneno aliyotaja maulama, mtu awe anajua kutofautisha huyu ni mwanamke au ni mwanamume. Wengine akasema an yufarriqa baina albaqar wal himar. Naona mtoto awe ashajua kutofautisha kati ya huyu ni punda, huyu ni farasi, huyu ni ng'ombe, huyu ni ngamia. Yani wameeleza mambo mengi, lakini taarifu ya tamyiz ambayo inakuwa imekuwa ni jamii ni an ya'rifa almumayyizu ma yaf'aluhu in akhtaa liyusawibahu. Naona yule ambaye anafanya jambo katika tamyiz au anajua ni kitu gani ambacho anatenda, kiasi kwamba akikosea au anaweza kujikosoa. Hiyo ndiyo tamyiz. Mfano tamyiz iwe ni ya kumtuma mtoto dukani. Tamyiz, umemtuma mkate, akifika kule dukani akanunua sabuni, lakini akifika njiani kabla hajafika nyumbani lakini mimi nilikuwa sijatumwa sabuni, mimi nilikuwa nimetumwa mkate. Ina maana yeye ashakuwa nini? Ashakuwa ni mumayyiz, amekosea na akaweza kujirekebisha. Hiyo ndio sifa ya atamyiz. Na hapo atakuwa shajua huyu ni punda, huyu ni farasi, huyu ni ng'ombe, huyu ni ngamia, huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke. Hapa anakuwa shajua hiyo kitambo. Wa an yakuna al-adhanu bilughati al-arabiyya, na adhana hiyo iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, ala hasb ma jaa fi sunna, kama ilivyokuja katika sunna. Wal iqamatu kadhalika, na pia kukimu kuwe vile vile bilughati al-arabiyya na kama jaat fi sunna. Hiyo ni katika mambo ya shurutu sihat al-adhan. Ama katika masala ambayo ya as-sunna, yusannu tartil al-adhan, ni sunna tartil al-adhan. Maana tartil al-adhan ni ile adhana unavyoitoa uitoe kama vile wasoma Qur'ani. Hiyo ndio maana ya tartil, yani iwe ni tofauti kati ya sauti ya kuongea na sauti ya adhan. Sawa? Hiyo ndio maana tartil. Na hapa bisharti isiwe ni alghina, manake kana salaf yakrahuna taghanni bilquran, wema waliopita walikuwa wanachukia ataghanni bil adhan, kama adhana zetu ambazo tuko nazo. Sawa sawa, tumekubali tukatae, tunaimba kwenye adhana. Taib, hilo ni jambo. Hata mimi ambaye nasema hapa hapa, adhana ambayo naadhini si ile ya sunna ambayo inahitajika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ilikuwa anaadhini sauti yake iwe inaenda. Mfano nikiwa nasema Allahu akbar, Allahu akbar, inawezekana mtu anaongea huyo. Maana watu wanaongeaga hivi. Lakini kuna
Allahu akbar Allah. Sasa nini hii? Ibn Umar radhiallahu anhu, kuna watu mpaka alikuwa anakataa kuwasalimia. Kuna mtu alimsalimia Ibn Umar, salamu alayka ya Ibn Umar. Ibn Umar kanyamaza, akamwambia mbona unakataa mimi nakusalimia utaki kunikia? Akasema sami'tu annaka tughanni bil adhan, mimi nimesikia wewe ulikuwa unaimba adhana, ndio maana na wa hadha amru muhdath, na kuimba adhana ni jambo la uzushi, na mimi sishirikiani na mtu ambaye ni mzushi. Sasa hiyo ni adhana hiyo peke yake nakataa kusalimiwa. Je, watu wanazusha mangapi? Hiyo ni adhana tu Ibn Umar amekataa. Hadithi hii ukiangalia katika Al-I'tisam ya Imam Shatibi imetajwa, sami'tu annaka tughanni bil adhan, nimesikia wewe ukiimba adhana. Kwa hiyo mimi mtu ambaye anafanya jambo la uzushi, mimi na yeye salamu kando kando. Na wengi katika masahaba zimethibiti athari kama hizo, walikuwa wanakataza kuimba adhana. Kwa zile adhana zetu watu wanaenda mpaka interview. Msikiti ukishajengwa wanaweka matangazo, tunahitaji waadhin. Kwa hiyo interview itakuwa Jumapili ijayo. Watu wanaenda pale washatumia iliki, limao, mayai mabichi, washalainisha koo zao, alafu wanajipanga, haya tangulia wewe. Angalia mtu namna anavyojipanga. Hiyo ni adhana tu peke yake, anapanga mpaka kanzu yake yani. Nakumbuka wakati sisi tulikuwa tuko mtawasit, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akiitwa Rubangisa, alikuwa ametoka sehemu za Rwanda huko. Yule mwanafunzi alikuwa anaadhini kama si dakika 10 basi alikuwa anaenda mpaka kwenye 12 adhana hiyo dakika. Yani ilikuwa ikifika saa 7 kasorobo akianza kuadhini, basi ile tukitoka darasani kwenda kuchukua udhu, adhana inaisha, kuna kimiwa. Hiyo si kwamba ninasikia, mimi namuona. Na alikuwa ni mtu mrefu sana, yani alikuwa ni mrefu kama hapa Masjidi Sunna, hiyo feni angepata tabu. Unaona? Na akawa adhana yake ni ndefu kama mwili ambao Allah amempatia. Unaona? Kwa ni jambo ambalo halifai mambo kama hayo. Adhana inabidi ikiadhiniwa iende igonge nyoyo za watu. Taib? Na ikigonga nyoyo za watu si kwamba iwakere, maana kuna adhana unaweza ukaadhini watu mpaka wakakerwa. Sasa ni adhana gani hiyo? Sauti yenyewe utafikiri sauti inatoka wakati huo kwenye pua na hapo inatoka tena kwenye mdomo. Ijulikane kwamba unaadhini. Kwa hiyo waadhini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na sauti ya juu, lakini si kwamba ni sauti ambazo ni nyororo za kulainika, si hivyo. Warafu sauti bihi, na pia ni sunna sauti nyanyuliwe juu. Wa an yaltafita yaminan inda qawlihi hayya ala salah, na mtu wakati anaadhini aelekee upande wa kulia wakati akifika hayya ala salah. Wa shimalan inda qawlihi hayya ala alfalah, na pia aseme hayya ala alfalah wakati yani aelekee upande wa kushoto wakati akifika neno hayya ala alfalah. Tayib, au yuqassim kulla jumlatin min aljumlataini ala aljihataini, au agawanye vile vipande viwili viwili vya hayya ala salah, kila kipande aangalie upande huu huku, si ndio kulia? Kwa hiyo wakati naadhini hayya ala salah naangalia huku, alafu kipande kingine tena hayya ala salah nakiangalia huku, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Au vipande vyote viwili vya hayya ala salah vibaki upande mmoja, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Tayib, taraji tumeelewana hapo. Yusannu lilmuadhin an yakuna sayyita, pia ni sunna kwa mtu ambaye anaadhini an yakuna sayyita, awe ni mtu mwenye sauti ambayo inaenda mbali. Aliman bilwaqti, pia awe anatambua wakati wa adhana, si kwamba yeye ashakuwa ni muadhini basi akiingia tu anajua anaingia na adhini kwa sababu anajua ashakuwa ni muadhin. La, an yakuna aliman bilwaqti mustaqbil alqibla, na pia awe ameelekea qibla. Mtu awe anaadhini akiwa ameelekea qiblan. Mutatahiran, awe pia ni sunna awe na tahara. Qaiman, tena awe amesimama. Wadi'an usbu'aihi fi udhunaihi hala aladhan, awe ameweka usbu'aihi Fi udhunaihi hala al-adhan. Hili neno usbu'aihi katika lugha ya Kiarabu ni miongoni mwa maneno ambayo yana maajabu. Hili neno usbu', Ibn Qayyim anasema kivyovyote unavyolitamka unakuwa umepata. Hili neno usbu', yani mfano ukisema usbu', ukasema isba', ukasema asbi', ukasema usabi', neno hilo namna unavyolitamka katika lugha unakuwa umelipata. Yani lina zaidi ya lugha hata 10. Isba ni Kiarabu, usbu' ni Kiarabu, isbi' ni Kiarabu, asbu' ni Kiarabu, asbi' ni Kiarabu. Taib, kwa ni neno ambalo linatumika katika lugha likiwa lina tahwil mbalimbali. Fi udhunaihi hala al-adhan wa an yu'adhina fi makanin ala makanin murtafi. Na pia ni sunna mtu akiwa anaadhini aadhini katika sehemu ambayo ni murtafi, sehemu ambayo imenyanyuka juu, kama ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu alikuwa akitaka kuadhini, kulikuwa kuna kitu kinaitwa miidhana. Miidhana ni msikiti, alafu kunakuwa kuna sehemu ya kupanda kule juu, mtu anaenda huko anaadhini, inaitwa ni miidhana, yani sehemu ya kuadhinia.
Hiyo usbu maana yake ni nini?
Usbu ni kidole, afwan, jazakallahu khair. Yani vidole, wakati unaadhini uweke vidole katika masikio yako. Na sababu ya kuweka vidole kama anavyosema ni kwamba mtu akiwa anaadhini sauti yake muda mwingine inaweza ikazidi ikapita katika nini? Ikapita katika masikio. Sasa yawezekana ikipita katika masikio ikazidi, ile spika masikio yako ikaivunja. Taib, alafu ukawa sasa masikio yameharibika. Na pia ina maana sauti ikiwa wakati huo inapita masikioni haitapata nguvu za kutoka mdomoni. Sasa ndio maana unakuwa umeziba katika masikio ili sauti yako yote iende wapi? Ipite, yani iwe inasonga mbele. Hiyo ndio maana ya usbuaihi, vidole vyake viwili. Na bila shaka zinakuwa vile vidole ni asababa, ndio vinaitwa vidole vya asababa, au vinaitwa kidole cha ashahada au asabaha. Na kidole ni zote ni majina zake, inaitwa asababa. Tukisema asababa ina maana nzuri na ni mbaya, yani maana yake ni kidole cha kutukania. Hiyo ndio maana sababa, kidole cha kutukania. Mtu akija wewe wewe na kumtisha, wewe wewe, haiwezekani. Kwa hiyo inaitwa sababa, yani maana yake kidole cha kuashiria kwa ukali na kutukana pia asababa. Alafu pia kidole kinaitwa hiki kidole ni asabaha. Kidole cha asabaha kwa wakati ukiwa uko katika tashahud huwa unatumia hii katika sabaha. Na miongoni mwa maulama ambao wameeleza katika masala tahrik ya kidole katika swala, wakasema wakati ukiwa unafanya hivi ni moja katika tasbihi. Kwa hiyo kidole kinaitwa ni asabaha au kinaitwa ni kidole cha ashahada. Taib, kama inavyojulikana katika lugha ya Kiswahili kidole cha shahada. La yujzi'u al-adhan qabla dukhuli al-waqt fi jami'i as-salawati al-khams. Hairuhusiwi na adhana haitoshei kuadhiniwa kabla ya kuingia wakati katika swala tano zote, yani salatu as-subhi, dhuhur, asri, maghrib wa isha. Ukiadhini kabla ya wakati wake, adhana hiyo haizingatiwi. Ina maana wakati wa swala ukiingia, inabidi kuadhiniwe adhana nyingine kama unataka kweli kuhuisha sunna. Wayusannu an yuadhana qabla alfajri biqadri ma yatasahharu saim, na inaruhusiwa kuadhini katika adhana ya alfajiri kabla ya kuingia wakati wake wa alfajiri sadiq, kwa muda ambao mtu ataweza kula daku, kwa muda mtu ambao anaweza kuwa nini, kula daku. Biqadri ma yatasahhar as-saim liyarji'a alqa'im, ili mtu ambaye alikuwa anafanya ibada liyarji'. Maana liyarji' ni kwamba adhana ile ambayo mtu anadhini huwa inafanya kitu irja'i alqa'im. Alqa'im ni mtu ambaye mfano kwenye saa 7 saa 8 aliamka kufanya ibada. Sasa ukiadhini ile adhana ya kwanza huwa inamwambia hebu fanya nini? Pumzika. Pumzika, nenda kapumzike, kama ni kulala lala kidogo. Type. Na wakati kama huo ni vizuri mtu akitaka kulala aje msikitini alale msikitini. Hiyo ni sunna pia. Yani kulala katika msikiti ma baina adhan wakati wa salatul fajr, baina adhan na iqama katika salatul fajr ni sunna. Kwa sababu gani? Wewe mfano umekesha unafanya ibada, imefika saa 9 ukasema ngoja niende nikajipumzishe ndani ya nyumba.
Kaenda ukaingia kwenye kitanda chako, shuka ukalivuta, kama maeneo ya bara huko na blanketi tena ukaivuta, maanake huko huwa sioni kuna sura ya kutumia blanketi. Kaenda ukaivuta huko ukajifunika. Au uenda tena ulipoingia hapo ndani ya nyumba ukakuta kuna wenyeji wenye nyumba. Si mnawajua wenye nyumba au nikisema hivyo labda ni matatizo. Wenye nyumba na wao wakasema ulikuwa umechelewa wapi? Wakakuvuta hapo hapo. Ukija kushtuka ni jua tu ndo linakutoa ndani ya nyumba. Sasa kwa ajili ya kukimbia hayo yote, ukisikia adhana na wewe ulikuwa unatenda ibada, nenda kama ufanye nashati nyingine jadid, uchukue udhu upya upate nashati, alafu uje msikitini pale pale ujinyooshe kama utasoma Qur'ani au ukiona ujipumzishe ulale kidogo, ili wakati wa sala ukifika watu watakuamsha. Sala sala, utaenda utachukua udhu alafu uje uswali kama kawaida. Tayib. Pia miongoni mwa mambo ambayo ni sunna ni ma yaquluhu man sami'a al-adhan. Wakati unasikia adhana wewe utasema nini? Sema yusannu liman sami'a al-muadhdhina min ar-rijali aw an-nisa an yaqula mithlahu liyanala mithla ajrihi illa fil hay'alataini fayaqulu sami' la hawla wala quwwata illa billah. Ni sunna wakati unasikia adhana, sawa sawa ambaye anasikia ni mwanamke au ni mwanamme, aseme kama vile yule ambaye anaadhina anavyosema. Illa fil hay'alataini, isipokuwa katika neno hayya ala sala na hayya ala alfalah, hizo ndo zinaitwa alhayyalataini. Na hii inaitwa ni ismun mushtaqun min fi'lihi, ni jina ambalo limetokana na kitendo chake. Kuna baadhi ya watu majina yao yametokana na vitendo. Sasa hili neno asili yake ni hayya, hayya ala, hayya ala, imechukuliwa hayya ambayo ni ismu fi'il amri, alafu kuna ala, ismu fi'il amri imeunganishwa na ala ambayo ni harfu jarri, ikaitwa ni hayya ala. Hayya alatun maana yake ni kusema hayya ala, ni maneno mawili. Kama ni mawili ukaunganisha yanaitwa hayya alataini, yani sunna kusema katika hayya ala mbili, sawa. Hizo ndo hayya alataini, hayya ala mbili. Kwa hiyo fayaqulu sami, wakati mtu akifika hayya ala sala na hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Hadith ambayo imekuja, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u an-nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Akhrajahu al-Bukhari. Hadithi hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imam al-Bukhari, hadith rakmu 614. Inasema man qala hina yasma'u nida, yoyote atakayesema wakati anasikia adhana, baada ya adhana kumalizika ukasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa huu mwito ambao umetimia, wasalati alqaima, na hii swala ambayo inakuja kusimama sasa hivi, ninakuomba. Sasa hapo ndo kuna nakuomba, ati maana yake ni as'aluka an tu'tiya wa tuti, ninakuomba umpatie Muhammad alwasila walfadila. Alwasila ikaja ni maqam aliya fil janna, ni cheo kikubwa katika nini? Katika pepo. Na alwasila katika tafsiri nyingine ni maombi. Wasila ni yale maombi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba siku ya Kiyama ili watu wahukumiwe. Maana maombi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba mbele ya Allah, kuna maombi ya hukumu ianze na kuna maombi ya waja ambao ni wa peponi waende peponi na wale wa motoni waende motoni. Hiyo ndio maana shafaatu al-udhma. Kwa hiyo alwasila yawezekana tukasema ni daraja fil janna, na ni tafsiri ambayo ni sahihi, au tukasema alwasila maana yake ni ash-shafa'atu al-udhma, maombi makubwa ya siku ya Kiyama. Walfadila, na fadla ambayo ni ya hapa duniani na pia ni akhira. Wab'athuhu, na nakuomba umfufue huyo Muhammad maqaman mahmuda, Katika sehemu ambayo ni tukufu, sehemu yenye cheo ambayo makama mahmuda, maanake ni sehemu ambayo Mtume sallam atakuwa amesimama akiwa yeye ndo kiongozi wa manabii wote, na wote wakiwa wanamwangalia na wakiwa wanamkimbilia aweze kuomba maombi hayo siku ya Kiyama. Alladhi wa'adtahu, cheo na daraja ambayo ni tukufu ambao umemwahidi. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atamfufua katika sehemu ambayo ni tukufu. Malipo yake yatakuwa nini? Anasema Mtume, halat lahu shafaati yaum alqiyama, ambaye ataomba dua kama hii atapewa uhalali wa kupata maombi yangu siku ya Kiyama. Halat maana yake itakuwa ni halali kwake apate maombi yangu siku ya Kiyama. Hadith imepokewa na Imam al-Bukhari. Hadithi nyingine ya Sa'd ibn Abi Waqas radhiallahu anhu amesema annahu sallallahu alayhi wasallam qala man qala hina yasma'u almu'adhdhin, yoyote ambaye atasema wakati anasikia adhana, baada ya adhana kumalizika akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa min Muhammadin rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbuhu. Sijui hii hadithi niliwahi ulizwa hapa, sijui ni hapa msikitini au ni sehemu nyingine kuhusu hii hadithi kwamba je, inafaa kusema maneno hayo baada ya adhana? Mwenye kusema baada ya adhana kumalizika ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina, atakayesema maneno haya ghufira lahu dhanbuhu, atasamehewa madhambi yake. Akhrajahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim, hadith nambari 386, 386. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanahusu mambo ambayo ni adhana, na yako mengi ambayo yanahusu masala ambayo ni adhana, lakini kwa mukhtasar haya ndiyo tuliyoyataja kuhusu adhana. Na iqama ni mithlu, na iqama ni mfano wa adhana, lakini tofauti yake ni zile idadi ambazo zinapatikana katika kuqimu. Jambo la mwisho ambalo tunamalizia hapa ni kwamba muadhin ndiye ambaye ana haki ya kuadhini na haruhusiwi kuadhini mtu mwingine mpaka ruhusa ya yule muadhin. Taib. Kwa hiyo natoa hii ni tambii kwa watu ambao labda ni wajasiri, wakiingia katika misikiti wakaona time ya adhana imefika, akaangalia huko akamkosa muadhin, akaangalia huko akamkosa, huyo ashavaa spika. Ni kinyume na sheria. Taib, ni kinyume na nini? Ni kinyume na sheria. Na haya ni maneno ambayo imetajwa hapa, sahibul kitab ameyataja, anasema yusannu an yatawalla al-adhan wal iqama rajulun wahid, ni sunna mtu ambaye ataadhini na ambaye atakimu awe ni mtu mmoja. Wal muadhinu amlaku bil adhan, na yule muadhin ndiye ambaye anamiliki haki ya adhana. Mtu ambaye anaadhin ndiye ambaye anamiliki haki ya nini? Ya adhan. Wal imamu amlaku bil iqama, na imam ndiye ambaye anatawala kukimu, si kwamba ndiye anakimu, yani ndiye ambaye ikama hairuhusiwi mpaka imamu apatikane. Taib. Sasa hapa Masjid Sunna si imamu wetu tunamjua. Kwa hiyo mtu asije akakimu hapa na muadhini hajaonekana msikitini na imamu hajaonekana msikitini. Jazakallahu khair. Sio kakimu hapa na imamu bado hatujamuona. Yuko anatawadha, amechelewa wapi? Wewe unawahi unaenda wapi? We muache imamu ajiandae, achukue udhu wake aje hapa. Ukimuona sasa ndipo unakimu. Na hiyo ndiyo maneno ambayo Mtume sallama, fa idha uqimatis sala fala taqumu hatta tarawni. Na pia wakati swala ikikimiwa, fala taqumu hatta tarawni, msisimame mpaka mnione. Sasa ikiwa mtu amesema hivyo, swala ikikimiwa msisimame mpaka mnione, je, kwa nini swala ikimiwe na huko hatujamuona? Na ndio maana Bilal ibn Rabah katika msikiti wa Mtume alikuwa hakimu mpaka amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika chumba chake pale. Akitokeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bilali anafanya nini? Bilali ndipo alipokuwa akikimu. Baada ya iqama tayari Mtume watu washamuona, ndipo watu wanasimama katika nini? Wanasimama kwa ajili ya sala.
Sasa ikiwa swala ikikimiwa, msisimame mpaka mnione. Mtume anavyosema, je, tukisimama na huku hakujaadhiniwa, hapo si ndio inakuwa ni hatari zaidi? Labda watu Waislamu wamechoka, mfano kama ilivyokuwa inatokea hapa katika daura, watu washachoka. Sasa ukiadhiniwa tu tayari watu washasimama, ili kusio kukaanzishwa mada mpya. Tayib. Kwa hiyo fala yuqimu almuadhdhin illa biisharatihi, hairuhusiwi muadhdhin akim illa biisharatihi, mpaka imamu aambie kim, au ru'yatihi, au amuone, au qiyamihi, au imamu akisimama. Labda tulikuwa naye msikitini, sasa akasimama, bila shaka tutaelewa kwamba huyu amesimama kwa ajili ya swala, hapo ndo inakimiwa, wa nahwi dhalika, na mengineyo ambayo yanakusudiwa kutajwa katika mlango huu. Naam, mimi kwa leo haya ndiyo ambayo naishia katika adhana, na mkiona tumeshaadhini ina maana sasa swala iko karibu kuswaliwa, sivyo ndugu zangu? Maana tushachukua udhu, tohara tayari tuko nayo, alhamdulillah. Baada ya kupata tohara sasa kumeadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa sasa kilichobaki nini? Ni kuswali. Inshallah Allah ajalie tuswali inshallah. Taib. Je, kuna mtu ana swali katika maudhui hii? Kwa hiyo tuanze hapa na mzee wetu hapa. Naam.
Kuhusu hiyo adhana safari nne, wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikubali zote, au ilikuwa baadaye
Naam, bismillah. Alizikubali.
wakati huo na ikaendelea
Naam. Naam.
Mpaka leo ama?
Tukisema hivi alizikubali, na maana mpaka leo kuna sehemu ambazo watu wanaadhini hivi.
kwa mazoea hii tulionayo mpaka sasa. Umesema kwa sababu ya Rabia Ajab.
Bila shaka unajua katika dini mazoea katika dini huzingatiwa yakikubaliwa, lakini mazoea yakipingana na sheria huwa tena si mazoea. Ina maana ukisema mimi nimezoea jambo fulani katika ibada, tunasema mashallah, murahab wa mahmud. Unaona, unapokelewa na wewe unasifiwa. Mimi nimezoea kusimama katika swala nikasema surati al-Baqara mfano, tunasema mashallah, mabruk. Lakini ukisema mimi bana, mimi sijazoea jambo kama hilo, tutakuuliza kwa nini hujazoea? Ushaliona au hujaliona? Salatul kusuf mfano hapo, mimi sijazoea kutoka katika rukuu alafu nikasikia alhamdulillah rabbil alamin. Wewe unajua jambo hilo au hujazoea? Mimi sijazoea mambo hayo, kwetu hakuna. Wewe kwenu ni wapi? Kwenu ni Maka, Madina. Kwa hiyo mambo kama hayo katika ibada, mazoea tunasema mashallah, hayana upingamizi, kwa sababu mazoea ni adati na uruf. Na uruf, mazoea katika sheria yanaangaliwa. Ikiwa mazoea hayo yanapingana na sheria, mazoea hayo huwa yako kinyume na sheria. Lakini ikiwa mazoea hayo yanaisapoti sheria, bila shaka mazoea kama hayo pia yanafanya nini? Yanakubaliwa. Taib. Naam. Kwa hiyo zama za Mtume iliadhiniwa hivyo, na Mtume sallam akasikia dhana kama hiyo na kupinga, kama ambavyo alisikia neno la Bilal aliposema as-salatu khairu minan naum. Aliposikia neno kama hilo kutoka kwa Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsupport akamwambia naam, jambo la khair, na hiyo inaitwa ni sunna takririya, ni sunna ambayo imekubalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Shekhe, muadhin kabla ya adhini huko kwetu huwa ni sana sana anamsalia Mtume, alafu baadaye ndio anaanza kuadhini.
Tayeb. Tayeb.
Hii inafaa ama hii ni sunna?
Tayeb. Swali zuri mashallah. Hiyo ni swali fi mahalihi. Swali liko mahali yake. Swali la kuulizwa, kuna watu ambao kabla ya kuadhini wengine wanaanza inna Allah, ha? Sasa hiyo ni ya kukimu hii. Kuna kuadhini inna Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli alayhi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Haya mambo ndugu zangu, acha tu kwamba ni uzushi, hata hao wanaoyasema kwenye vitabu vyao hayako. Na hiyo tunatoa ni challenges. Kama mtu ambaye anasema mambo hayo ana kitabu chake, akileta hapa tukisome. Tusome maneno hayo alafu watu ndo tuwaeleze. Lakini mambo hayo hata kwenye vitabu pia hayako. Na pia katika kukimu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa radiyallahu an kulli sahabati rasul ajma'in. Mambo hayo hayako. Hata kwenye vitabu pia vyao hayako. Basi tu ni mtu anafurahi furahi tu, anaona aremberembe na sauti yake,
Wewe sauti yako yenyewe ina viraka, unakuja kutusumbulia nini msikitini? Kwa mambo kama hayo ghairu mashrua, bali ni mambo ambayo ni ya kibid'a. Type zaidi ya hapo, maana ashay bi shay yudhkar, kuna yale mambo ya zamani ya kumsindikiza khatib. Unajua kumsindikiza khatib? Eh? Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Imam hujawahi sindikizwa wewe. Sasa mimi nimeshasindikizwa mimi. Na hiyo ilikuwa ni khutba yangu ya kwanza wakati huo ndo naenda kuhutubu. Nilikuwa na miaka 10 wakati huo. Naenda kuhutubu hiyo khutba ya Ijumaa. Kasindikizwa na mwanafunzi mwenzangu pia naye alikuwa na miaka kama hiyo 10 au 12. Kasindikizwa hapo. Bashiruhum rabbuhum birahmatin min wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim Allahu ya hannan ya mannan Allahu sinin. Alafu mkifika pale sasa sehemu ya kuadhini sasa unampa ruhusa khatibu anapanda juu ya mimbar. Akishapanda juu ya mimbar unaanza sasa ya maashara alhadirin wa jamizi qad warada alkhabar an sayyid albashar wa shafi'i alumma fi yawm lini idha nini. Hayo mambo hata kwenye vitabu vyao hayako. Ustaz Said, jamani mimi nasema uongo au umeviona kwenye vitabu vyao? Mambo hayo kwenye vitabu vyao hayako, ni urembo tu, urembo. Zamani zama za makhalifa, khalifa kama Fatimia, mambo hayo yalipatikana, lakini yalikuwa ni sura ya uzushi. Maanake ndugu zangu, tukitaja mambo yaliyotokea zamani, inawezekana mkasema zama hizi hakuna mambo. Mnajua zamani mimbar zilikuwa ile mimbar, yani ile mimbar ni mlango. Ile mimbar ilivyotengenezwa ni mlango. Kivipi? Khatibu akija kupanda juu ya mimbar, anaingia huko kwenye room. Akiingia kwenye ile room, anapanda juu ya mimbar. Akipanda juu ya mimbar, kuna sehemu anabonyeza. Alafu ile mimbar inazunguka hivi. Kap. Yaani ni sawa sawa na wewe umejenga nyumba, ile nyumba ina mlango na ule mlango nyuma yake ni kabati. Taib, ukifungua hivi mlango ni kabati, ukifunga ni mlango. Sasa ndivyo zilikuwa. Imamu anapanda juu ya mimbar, alafu ule mlango unazunguka kap. Mara mnakuta imamu tayari yuko mbele, khatib. Akimaliza kutoa khutba, akimaliza tu ule mlango unazunguka, hamna tena khatibu. Sababu nini? Kwa sababu makhatibu zama hizo walikuwa kivamiwa. Pale juu ya mimbari anakuwa amezungukwa na vyuma. Mkiona hizi mimbari zina kuta zile, si kwamba labda khatibu asije akaanguka. Hii ni bid'a iliyozuka kwa sababu ya kuweka ukuta khatibu asije akavamiwa. Ilikuwa khatibu yuko juu ya mimbari, ashawaka ashawaka, mtu ananyanyuka na kisu hapo hapo. Pup, pup. Na ashajitolea muhanga, ni uweni msiniue, lakini ishamaliza khatibu wenu. Unaona? Wakaweka mambo kama hayo. Kwa hiyo zile mimbari ambazo unaona watu wako juu sana huko, nyingine zimewekwa chini kizuizi, zile zilikuwa ni hatari za maizo. Lakini bado ni bid'a, kwa sababu sisi nahnu fi amni wa salam, tuko katika amana na utulivu. Je, kuna swali jingine liwe la mwisho? Taib, ngoja tuulize alafu litakuwa la mwisho sasa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Basi shekhe, umesema kwamba mambo ya adhana na tunakuta saa hii watoto wadogo kabisa kuhusu adhana. Nataka utuambie iko vipi katika hao mashekhe wanaosimamia msikiti.
Taib, mtoto mdogo anaruhusiwa kuadhini, bali hata kuswalisha anaweza akaswalisha ikibainika kwamba yeye ni mtoto ambaye ni baligh au mumayyiz, ambaye akili yake inajua kupambanua, amesoma dini na anajua jambo la kufanyika. Na nasema hivi kwa sababu gani? Yawezekana kijana akawa mustawa ambao amesoma ni mustawa ambao ni mdogo, lakini akawa anawazidi watu ambao ni wakubwa zake. Toka zama za Mtume, si zama hizi. Toka zama za Mtume kuna kijana ambaye anasema yeye mwenyewe, sisi tulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukakaa kwake, akatufundisha dini na akatuambia rudini nyumbani kwenu mkawaswalishe watu na mkawafundishe dini. Akasema tulipofika nyumbani, wakati wa swala ulipofika, fa uqimati sala, swala ikakimiwa. Fanadharu ila man yuqaddimunahu, wakaangalia sawa mtangulize nani. Falam yajidu ghairi, Hawakupata isipokuwa mimi. Wa kuntu aqra'uhum likitabillah, na mimi ndiye ambaye nilikuwa najua kusoma Qur'ani zaidi yao. Wa kuntu inda idhin, na mimi wakati huo nilikuwa ibnu sab'in au sit. Angalieni maajabu ya hadithi. Na mimi wakati huo nilikuwa ni kijana mwenye miaka kama si 7 ni miaka 6. Ina maana huyo ni nani hapa msikitini? Hata huyu ashamzidi, sivyo? Ibnu sab'i au sit, akatangulia na akawaswalisha watu. Kwa hiyo kama ni masala ya adhan, masala ya kukimu, ni mambo kama watoto huwa wanapewa ni tarbia, ni jambo ambalo halina neno, na maulama wamehimiza mtoto akiwa ana uwezo wa kushiriki katika jambo la dini au la ibada na ana uwezo nalo, ashirikishwe ili ajengwe katika malezi ambayo ni ya kidini. Taib? Naam, inshallah. Swali la mwisho. Ni swali hapo hapo hilo hilo.
Tunarudi hapo hapo kuhusu mambo unayosema kama hakuna adhana huruhusiwi. Kuna baadhi ya misikiti mingi hatuoni mambo kama hayo, inakuwaje hapo?
Yaani hakuna mambo gani? Sijaelewa.
Adhana tunasema kama hakuna adhana huruhusiwi, ukifika pale kuadhini. Na swala imefika na adhana haijulikani.
Tayib. Kuna msikiti ambayo inajulikana, mfano kuna misikiti ambayo iko pembezoni mwa barabara. Misikiti imejengwa kwa ajili ya watu wanaopita. Msikiti kama huu, yani mtu anaingia wanaswali wanaenda zao. Mkifika kama pale ndani ya msikiti huo mnaruhusiwa kuadhini na mswali. Taib, mnaadhini, mnakimu, mnaswali, mnaenda zenu. Na wanaokuja pia adhana yenu haiwahusu, kwa sababu ile adhana mlioadhini si ya dukhuli wakati swala, ni adhana ya swala yenu. Si adhana kwamba wakati wa swala umeingia, ni adhana ya swala yenu, kwa sababu ni sunna kabla ya kuswali uadhini na ukimu. Hata nyumbani kwako ni sunna. Taib. Kwa hiyo unaadhini alafu unakimu alafu unaswali. Na mkiondoka wale wanaokuja pia msafara mwingine pia na wao wanaadhini alafu wanakimu alafu wanaenda. Labda akijulikana kuna muadhini maalum. Akijulikana kuna muadhini maalum, mkija nyinyi mtakimu. Taib, mkija mtakimu alafu mtaswali. Msikiti unajulikana hauna muadhin, labda misikiti haina usimamizi, wewe ukiingia basi chukua nafasi hiyo ukadhini, kwa sababu ni kitu ambayo itakuwa inaenda bila mpangilio. Lakini msikiti kupatikana muadhini maalum ni sunna, kama vile kupatikana imamu rasmi ni sunna, kuanzia zama za Mtume mpaka zama hizi ambazo tuko nazo. Tayib, jambo hilo tunalisema halifai kwa sababu ya kuhofia fitna. Usiingie katika mamlaka ambayo hayakuhusu, kwa sababu mamlaka ya kijaji kana adhana ni ya mtu fulani, wewe ukaingia ukaadhini, inawezekana akakuelewa vibaya. Huyu mtu ameadhini kwa sababu labda mimi sijui kuadhini nini, ameona tu aje anikosoe kosoe. Kwa hiyo ni na katika dini la mushahata, kuna mambo ya kusumbuana katika mambo ya ibada. Naam, swali liwe la mwisho hapa ustadh.
Mimi au kuna mwingine?
Kuna basi uliza tu na liwe lilo ndo la mwisho hilo. Wa alaykum salam.
Swala yangu ni kuhusu ile ilikuwa nikiulizwa na huyo bwana kuhusu wakati mtu anaposimamisha swala mpaka azungumuze hii mambo ya kumswalia Mtume.
Naam.
Na shehe, na kusikia unazungumza unasema ya kuwa hiyo si muhimu. Sasa sijui tufahamu vipi hapo, maanake wengi sana wakati wanaposimamisha swala mpaka msikie na Allah wa malaika yusalluna.
Mimi nimesema, sijasema si muhimu, nimesema ni bid'a. Unajua kuna tofauti ya ni muhimu si muhimu. Nikisema ni bid'a ina maana halifai. Sawa mzee? Halifai. Halifai mambo ya kusema inna Allah wa malaikatahu, halifai. Kwa hiyo kama halifai, basi wewe ukija kuadhini usiseme hivyo. Haya, mtu ameadhini kasema hivyo, adhana si kwamba imeharibika, lakini huyu ni mzushi. Kwa nini amezua jambo ambalo liko? Kwa nini wewe uzushe? Unaona? Hilo ndio swali ambalo liko. Adhana itaanzia pale alipoanza Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiyo ndio inaitwa adhana. Haya yote aliyopitisha ni upuuzi. Sasa je, wewe uko tayari uunganishe ibada na upuuzi? Taib, bila shaka hauko tayari. Kwa hiyo yale mambo ambayo ni ya upuuzi uyatoe. Na nikisema hivi katika dini, nikisema ni ya upuuzi, nasema hivi, kutekeleza jambo ambalo ni zuri katika sehemu ambayo si mahali pake ni laghawu. Sawa? Kusema maneno ambayo ni ya ibada sehemu ambayo si ya ibada ni upuuzi. Taib.
Kuadhini kabrini ni upuuzi, pamoja na kwamba adhana ni dhikri. Sawa? Kukimu kwenye kaburi ni upuuzi, pamoja na kwamba iqama ni dhikri. Sawa? Kwa hiyo subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta.
Swali la mwisho tafadhali. Huu mwadhini wa watu waliosafiri na kuchanganya swala una hukumu yake vipi?
Yani swala ya safari.
Swala ya safari.
Swala ya safari huwa inaadhiniwa adhana moja, alafu ile mkimaliza rakaa mbili yule ambaye alikuwa ameadhini anaqimu. Kati ya swala mbili anasimama anaqimu basi, alafu mnaswali ile nyingine. Taib. Kwa hiyo adhana ni kama kawaida, mara ya kwanza mnaadhini, alafu mnaqimu, mnaswali rakaa mbili mfano za dhuhuri. Baada ya kumaliza rakaa mbili za dhuhuri anasimama anaqimu. Baada ya kuqimu mnaswali rakaa mbili nyingine za salati al-asr ambayo inakuwa ni jamu taqdim. Tayib, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Mzee wetu leo umechelewa na wanataka kuuliza. Hey, au ulikuwa hapo nje?
Swali langu ni hivi, nimekusikia wewe ukisema ati mtoto mdogo anaweza kuswalisha akiwa anajua.
Naam. Hey.
Ni msikiti upi katika hapa Mombasa mtoto mdogo huyo aliye anaswalisha hapa Mombasa? Au ni kusema tu kama propaganda? Basi
Sahihi.
mimi sijaona, mimi nishasilimu toka kabla Kenya kupata uhuru, na sijaona mtoto mdogo anasonga mbele ya wazee.
Pia maoni ya mzee ni mazuri. Mzee wetu Mungu akulipe kila la kheri. Watoto wako wanaoswalisha.
Mahala gani?
Mimi nakueleza hivi, mwezi uliopita nimeenda Kwale. Taib? Nimeenda Kwale nikatembea misikiti ya Kwale, yani takriban misikiti ile ya Kwale pale town yote nimeifika yote. Nikaenda katika msikiti mmoja unaitwa Masjid al-Aqsa. Nilipoenda Masjid al-Aqsa nikakuta msikiti huo kuna kijana analingana kama kijana huyu hapo. Nikamuuliza, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, vipi mbona sijaona watu wanakuja msikitini? Akasema msikiti huu bado unajengwa na hujakamilika takriban miaka kama 8 iliyopita. Na msikiti huu hauna watu wanaoswali, isipokuwa wanaoswali ni watu ambao majumba yao mnayaona. Na imamu wao ni nani? Akasema na imamu wao ni mimi. Hawana imamu, imamu wao ni mimi. Na kijana analingana. Jina lake mpaka nimeliandika katika kitabu changu. Maana mimi huwa nikiwa natembea wanatembea na huku naandika andika. Sasa mzee wangu umeona zama hizo za uhuru Kwale kuna mtoto anaswalisha huko. Sawa?
Why?
Kwale.
Ni uongo kwa miaka mingapi?
Analingana kama huyu kijana huyu. Huyu hapo.
Nishaona mengi sana hapa.
Kwa hiyo mzee ukienda Kwale usiswali. Shukran, jazakumullahu khair.